Moja kati ya vuguvugu ambalo pia lina trend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na vuguvugu la wadogo zako, vijana wako. Namzungumzia Paula pamoja na Rayvanny, wamekuwa wakitupiana maneno maneno kupitia mitandao ya kijamii mpaka imefikia pahala familia zimeingilia. Tumemwona pia Rayvanny amezungumza maneno mengi sana, mengine ya ndani na nini. Najua umeona vitu vimetrend sana. Amehusishwa mpaka mdogo wako Marioo. Umeandika ukurasa na barua ndefu sana kwenye Instagram yako. Labda pengine una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya hawa wasanii?
Nilichoandika kupitia ukurasa wangu kwanza ni kwa wasanii wote, watu wote maarufu duniani, yoyote, binadamu yoyote, jua thamani ya moyo wako. Wewe Roja, jua thamani wa moyo wako. Kuna website fulani ukiingia mtandaoni nakwambia thamani ya moyo wa binadamu ni kama USD 1.4 million thamani ambayo ukitranslate kwa Tanzania shillings itakuwa kama bilioni 3 hivi na upuuzi. Thamani ya moyo. Ukijua thamani ya moyo wako utachagua pa kuweka, maana yake utakuwa umewekeza hela fulani kwa mtu. Kwa hiyo unapojua thamani ya moyo wako unahitaji moyo wako ukiwekezwa sehemu basi upate faraja ya vitu vinne: amani, furaha, upendo, ucheshi. Utahitaji vitu hivyo na zaidi ambavyo vitakufanya uwe comfortable. Kwa hiyo nimwambie Marioo, nimwambie Rayvanny kwanza akue. Akue. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke anaweza akajikojolea hapa akasimama pale akasema nani kakojoa hapa? Ni Mungu amemuumba hivyo. Mwanamke ni wa kuongea. Mwanamke anapenda kuwa appraisal. Yaani kila siku mwambie bwana, you look so beautiful. Yaani kila siku unamappraise. Kwa hiyo Rayvanny alitakiwa akue, usishindane na mtoto wa kike. Of course unaposhindana na mtoto wa kike atakuaibisha, akikuaibisha atakukost wewe. Sasa hivi wewe ulijua kama Marioo mke wake mpenzi wake anakutana na ex wake Bagamoyo, wewe ulikuwa unajua?
Hapana, jipya hili.
Kwa sababu Simuli amesema, kwa sababu Rayvanny alikuwa anang'ania msitumie clip zangu na picha zangu kwenye content yenu. Binti Paula akamuuliza vizuri, ulifuata nini Bagamoyo? Sasa namuuliza Marioo anajua kama mpenzi wake walionana na ex wake Bagamoyo kilomita zaidi ya 25 hapa alisafiri kumfuata Bagamoyo. Kwa hiyo hapo itakupa picha sehemu uliowekeza ni sehemu ambayo sio nzuri. Sehemu uliowekeza moyo wako sio sehemu sahihi. Kwa hiyo Rayvanny alipaswa akae kimya, aepushe hizi sintofahamu nyingi. Leo tumekuja kujua siri Rayvanny kumbe anatembea na wadada wa kazi wa Paula. Imagine inampa picha gani Fahyvanny? Kwa hiyo mwanamke usishindane na mwanamke mdomoni. Usishindane na mwanamke mdomoni. Nenda sehemu stahiki. Yule pale ilipaswa aende ustawi. Jamani, huyu binti mimi kama naona ananichafua.
Kwa maana kwamba Rayvanny
Anatumia Akaenda yangu. Mzuieni japo tulikuwa na mahusiano, mzuieni asitumie image yangu aende mahakamani. Image yake isitumike kwenye content. Full stop. Yule angepewa barua ya mahakama au ya ustawi angeacha kimya kimya. Lakini kuruhusu maneno kuanza kumwita mtoto wa watu binti, mtoto mdogo mwenye mdomo, naye kasema yako yasema. Mimi nilikuwa sijui kama Rayvanny mchafu, leo nimejua Rayvanny mchafu. Nilikuwa sijui. Sasa imagine anamtengenezea picha gani Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenzie. Lakini la pili, hapo hapo Mungu amesababisha kutokea haya, Marioo ajitathmini, ajue yuko na mtu wa aina gani. Kwa hiyo hata yeye siku mambo yakiisha tutakuja kuyaona ya Marioo hadharani.
mengine ya ndani.
Haya hatuyajui. Kwani wewe ulikuwa unajua kama miongoni mwa changamoto kubwa kuwa za Rayvanny na ustaarabu wake wote, uliweza ulitegemea kama Rayvanny siku atakuja kutembea na dada wa kazi wa Paula wa dukani? Ulikuwa unategemea? Ndio nimeona kwa Paula.
Okay.
Kila mtu ameshangaa. Na leo Rayvanny amekuja kututhibitishia kuwa pia Mwambino naye mchafu. Kumbe alitembea na mpenzi wake wakati yeye yupo kwenye mahusiano naye. Sijui unaelewa. Kwa hichi kimetokea, hakijatokea makusudi kale. Kimetokea ili kila mtu ajue yupo sehemu gani. Yaani jua viatu ulivyovaa sahihi, sehemu uliko ni sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi ningemshauri Rayvanny akae kimya kama Marioo.
Jitathmini mwenyewe moyoni, kaa, jiangalie viatu ulivyovaa vinakutosha. Kama havikutoshi vivue, kama vinakutosha vivae.
Okay. Sawa, kuna post moja ya Paula niliona kwenye Insta story yake, aliandika maneno sio mazuri. Amesema tena, nilikuwa nasubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mtu ameandika kama kitu ambacho sio kizuri na mtu mbaya, bora ningekaa tu na usichana wangu. Ametumia neno ambalo pia sio zuri kidogo na kupoint.
Na hapo kwenye usichana ametudanganya.
Maana najaribu
Hapo ametudanganya. Kwenye usichana ametufanya nini? Ametudanganya, situdanganye. Paula vingine vitu vingine anaweza kaongea kiukweli kama mtoto wa kike, lakini kwenye usichana akatudanganya. Alianza mapema.
Kuna uhakika, maana yeye kauli yake amesema mwenyewe kwenye Insta story yake.
Atuambie usichana wake lini ulianza.
Unakumbuka pia kauli ya mama yake kipindi cha nyuma, aliwahi kudai kwamba Hamisa Mobetto ndo alikuwa anampeleka kwa Rayvanny.
Msimuingize. Msimuingize Hamisa. Msimuingize Hamisa kabisa. Mambo yameshachafuka huko, mmeharibu. Msimuingize kabisa. Hamisa ametulia, amefocus. Msimuingize. Kuharibikiwa ameharibikiwa wenyewe.
Aliwahi kusema mama yake.
Msimuingize kwenye wakati huu. Limeshachafuka ndio muingize. Mwacheni Hamisa. Msimuingize kabisa, ni mwiko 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 mwiko. Msimuingize Hamisa. Hii tayari ni changamoto. Hii jioni tayari. Kwa msimuingize mtu ambaye muharibikiwe aje mtafute wa kumrushia goma. Hapa pambane, familia zenyewe zipambane. Kajala pambane na mwanae, Rayvanny apambane na Fahyvanny. Kisha Mario ajitathmini aone viatu vinamtosha. Kama viatu vinamtosha endelea. Havimtosha vivue.
Unahisi ni Instagram ni sehemu nzuri ama mahakama nzuri ya kusuluhisha yote haya ambayo pia watu
Wamejivua nguo. Ukiona na mpenzi wako alafu anaenda kuanika changamoto zako kwenye mtandao, muogope kama ukoma. Ukimwona unampe. Mimi nina ex wengi. Ushakusikia ex wangu mimi anaanika mapungufu yangu?
hatujawahi kusikia.
Ushakusikia ex wangu yote anasema wewe ulivyokuwa na mimi kwa tumefa, ushakuona na tumegombana sana, ushakusikia? Huwezi kusikia. Mwanamke alofundwa na kulelewa kwenye maadili na mila, huwezi kuongea mapungufu ya mwenzio ambaye mlikuwa mna enjoy pamoja. Wala Rayvanny pia naye Wanyakyusa kama hawajamfunda. Huwezi kuzungumza weakness za mtoto wa kike ambaye mlishia kitanda. Leo unakuja kusema wewe ulikuwa unatembea hivi, unafanya hivi. Upaswi. Alikustiri, mlistiriana, mlipaswa muendelee kuheshimiana, yabaki kimya, ibaki kwa historia. Wewe una ex?
Ninayo.
Ushaye kumzungumzia ex wako vibaya?
Na hizi tetesi za kuhusishwa Diamond Platnumz kwamba kutoka kimapenzi na Paula, kuna maneno maneno yameibuka kwenye Instagram. Yametoka wapi haya?
Sasa kwa Mwambino kusisha kwenye hivyo sana atakaga mwenyewe. Mwambino anajulikana mchafu.
Inawezekana kweli walishatoka ama
Mimi simkatalii Mwambino, sikatai. Kwake sikatai. Na sehemu kweli naweza nikakataa. Labda mtu ananiambia bwana Mwijaku unatuhumiwa umetembea na fulani. Mimi nitakataa, Mwijaku hana tabia hiyo. Lakini Mwambino juzi tu muona ametoka kukisi kwa anawachanganisha wanawake huko. Kuna watu walisema, kuna mtu aliyesema Mwambino kabadilika. Kabadilika yule. Anawachanganya mzazi mwenzia anamchanganya na mtoto binti mdogo kutoka Ghana. Alafu leo hujawaambia bwana inasemekana kwa alipita hapa ukatai. Mimi sikatai. Labda atoke atuambie yeye mwenyewe aseme ndio au hapana. Kwake sikatai.
una uhakika kwamba wametoka?
Yaani sio? Hiyo sio? Tena Mwambino mwachie hela itafika. Lakini sio ondoke kumwachia mwanamke hapo. Unakutana na manyoya.
Lakini Harmonize amemkaribisha kwenye nini gang ile ameandika kwenye Instagram.
Amkaribisha nani?
Harmonize amemkaribisha kakake Diamond Platnumz baada ya kuonekana ile akikiss na yule Mgana yule.
Kwa sababu kwa nini simwambia ma na pale alokisi ma kwa nini ni kama maji, usipoyanya utaoga, usipooga utachambia, usipochambia utasukutia, usiposukutia utanawa uso, usiponawa uso utapikia, usipopikia utayaoga, usipoyaoga utayafanyia tambiko, utadekia. Kwa hiyo huwezi kuikwepa Konde Gang kote all over the world. Kwa ni hayo tu, mimi nikushukuru mwandishi.
La mwisho, unamshauri nini Mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Zari ameandika ukurasa mrefu sana akimind kuhusiana na ile kiss ambayo pia alikiss na yule mdada kwenye ile ni reality show Young Famous and African. By the way, ile ni reality. Unahisi pia kuna kawivu fulani anako kwa Diamond Platnumz?
Sina cha kumshauri, ategemee mengi maajabu kutoka Mwambino. Unamza kumshauri kitu gani? Kwani alikuwa hajui wakati uko naye? Sina cha kumshauri, aliamua mwenyewe kuvua utu wake, aendelee kuenjoy. Malipo ni hapa hapa duniani. Wakati anaanza watu walimwambia be smart, mwache huyo. Kwa hiyo sasa hivi mshauri, mwache, kila mtu anavuna alichokipanda. Huu ni wakati wake, ni mwanzo, afu mapema mno kaanza kuchoka. Bado a lot of it, vitakuja vingi zaidi. Yani hivi vitakuja vingi kwa Mwambino, vitakuja vingi. Yani Zari atulie, sindano muingie.
Kwa maana hiyo hata pia Zuchu ategemee mengi pia.
Zuchu tutamwambia mara nyingi.
Wewe ndio ulikuwa unamwambia au?
Sasa Zuchu hii si cha mtoto hii. Hii cha mtoto Zuchu ategemee kumfumania kwa macho yake. Unasema kukisi, dunia nzima inaona, ategemee kumfumania kwa macho yake.
Mengi mengi zaidi.
Usimdie amini Mwambino hata siku moja. Yule tayari ni tabia zake. Wameshashindwa watu kumbadilisha, haiwezi kubadilishika. Na binadamu kuna mtu, mfano kama yeye. Mimi nina tabia moja siwezi kuiacha. Ambayo binadamu kila mtu ataona tabia yako huwezi kuiacha siri. Mimi nina tabia yangu siwezi kuiacha. Mimi napenda kila kitu kizuri, napenda. Kwa hiyo ni tabia. Wewe pengine tabia yako, pengine tabia yako kujikuna tu kichwa. Kwa kila mtu ana tabia yake, ile ni tabia yake ameumbwa nayo. Mwambino.
Kwa hiyo Zuchu atakuja kulia sana siku za usoni.
Mimi nimuombe Mungu awe na moyo wa subira tu, asije akajitundika kwa sababu yanayokuja huko mbele.
Yanafurahisha.
Unajua kama kuna mtoto anataka kutambulishwa kwa Mwambino.
Mtoto nani? Mwingine tena? Yupo hapa dau?
Haipo Tanzania.
Kazana star ama sio star?
Kwa nini?
Huyu msanii ambaye pia ulikisi.
Unajua kama kuna mtoto anatakiwa kutambulishwa ndani kabla mwaka huu hujapinduka, anatambulishwa mtoto.
Kakake na Tifa au dada yake na Tifa?
Kaka.
Kaka. Ah, okay. Alikuwa Mwambino mwenyewe.
Hiyo nimekupa hiyo. Wakae mkao ajiandae.
Okay.
Ajiandae.
Kwa hiyo Diamond ana watoto wengi kumbe sasa.
Sifa yake kubwa hiyo.
Asante sana.
Kondom hatumii yule.
Unasema?
Kondom. Yeye na kondom chui na paka.
Kweli? Una uke gani? Ulishe kumuona?
Sasa unaona anazaa, kwani wewe uone anavyozaa? Hapa kapanda mbegu, hapa kapanda mbegu, hapa kapanda mbegu. Unajiuliza unauliza waka gani? Sasa una utoto aina gani?
Kwa hiyo nchi zote Afrika inategemea inaweza kuwa na watoto.
Anaiunganisha East Africa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.